E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana, ni siku nyingine tena kitu nakutana kunako taarifa mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania zikihusisha vilabu mbalimbali ambavyo vinazidi kuweka vikosi vyao sawa kuelekea katika msimu mpya mashindano mbalimbali. Mimi ni kusitu, usisahau kusubscribe, kuview na kushare ili uweze kuwa karibu yetu kwa taarifa zaidi ambazo tutaziweka karibu na wewe. Na moja kwa moja tuangaze klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa inazidi kujifua pale nchini Misri katika mji wa Ismailia. Kiongozi wa Simba Crescentius Magori yeye yuko pale ataelekea pale nchini Kongo kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumpata mshambuliaji kiungo mshambuliaji wa AS Vita Club na timu ya taifa ya Kongo Elie Mpanzu ambaye amewavutia viongozi na kocha wa Simba, na inatajwa kwamba Crescentius Magori endapo hatofanikisha dili hilo la kumpata Elie Mpanzu tokea AS Vita ya Kongo, basi inatajwa klabu ya Simba huenda ikikamilisha usajili wa winga fundi wa klabu ya Sporting Lagos FC pale nchini Nigeria, Jonathan Olukwu, ikiwa itashindwa kumpata Elie Mpanzu ambaye ndo chaguo la kwanza kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo atageukia pale kwa kiungo fundi huyo winga fundi kwelikweli wa klabu ya Sporting Lagos FC pale nchini Nigeria, Jonathan Olukwu ambaye kama itashindwa kumpata Elie Mpanzu ambaye viongozi wa Simba wanahitaji huduma ya mchezaji huyo kuja kukipiga pale katika mitaa ya Msimbazi kwa msimu ujao. Lakini pia Willy Essomba Onana hataondoka klabuni hapo na hivi leo atawasili nchini na moja kwa moja atajiunga na kambi ya Simba pale nchini Misri. Willy Somba Somba Onana ilitajwa mwanzo kwamba ataondoka, lakini sasa haondoki, atabaki Simba mpaka msimu ujao. Hii ni Sports Package, subscribe na kushare uweze kwa karibu yetu kwa taarifa zaidi.